الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هدانا للإسلام وأنقذنا من الكفر والطغيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى جميع أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. واعلموا يا عباد الله رحمكم الله أن لله عبادا يعرفون قصدهم وغايتهم لوجودهم في هذه البسيطة، يأتمرون بأوامره وينزجرون بنواهيه. فبين لهم الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أوصافهم حينما قال: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Ndugu Waislamu, apasaye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyepokeka, asiye na mshirika katika uungu wake na umiliki wake. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, almuballigh anillahi ma amara, ambaye ni mfikishaji ya yote anayoyatoa kwa Mwenyezi Mungu kama alivyoamrishwa. Ndiye taa yetu na dira yetu katika maisha yetu haya muda mfupi na maisha ya milele. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wafuasi waliokuwa wema kabisa na watii wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hotuba ya leo yazungumzia kuwatambua waja wa Mwenyezi Mungu ni kina nani. Yatosha kwamba unwani hii kutia hofu. Kwa nini kuwe na waja wa Mungu? Kwani sisi ni waja wa nani? Aljawabu ni kwamba sisi wote ni wa Mungu, lakini Mungu ana waja wake mahsus, kwa sababu wanatambua kusudio la wao kuwa wanadamu na kuwa waja, wanatambua lengo la wao kuumbwa. Mfano wa hili ni kama mfano wa mzazi, ana watoto wote ni watoto wake, lakini mzazi huyu anatambua katika hawa watoto watii ni kina nani na waasi ni kina nani, pamoja na kwamba jina litabakia kuwa kwamba wote ni watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapambanua waja wake katika waja na akaeleza wasifu wao kwamba ni waja wa sampuli gani hao. Ukiwaona kwamba ujue kwamba hawa ni wa Mungu. Taala umai, basi fuateni na mimi, njooni muwe na mimi ili tuweze kuwatambua, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa hao. Na wale ambao tumeshachoropoka, basi Mwenyezi Mungu atuingize katika waja wake. Ni jambo la hatari sana na ni jambo baya Kuonekana kwamba wewe haumo katika waja wa Allah, umo katika wale ambao wanatajika kuwa ni waja wa Allah lakini hawako pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ibadu rahman, waja wa Mwenyezi Mungu, akaanza kuzizungumza sifa zao. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao wanatembea katika ardhi hii kwa udhalili. Sifa yao ya kwanza hii. Mufassirun akiwemo al-Imamu al-Jalil al-Qurtubi anasema katika aya hii kuna takdir kwamba wa ibadu rahman, dhamiru hapo imeondolewa, yatakiwa iwe humu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao wanatembea katika ardhi hii kwa udhalili. Udhalili wa huu ama udhalili unaokusudiwa hapa sio unyonge, sio udhalili kwamba wewe ni mtu uliyekuwa rahisi kwa kila mtu, haikusudiwi hivi. Udhalili huu ni kujitambua kwa wewe ni abdan mamlukan, ni mja ambaye unamilikiwa, yupo Allah jalla waala, na unatembea ukijua kabisa thamani yako ni sawa na yoyote katika waja wa Allah jalla waala katika ardhi hii, ila hali tu kwamba hayajachafuka mazingira. Mazingira yakichafuka, udhalili unaondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ashjaa nnas, alikuwa ni shujaa wa watu. Kwa hiyo isije ikatafsirika kwamba kuwa dhalili ni hewallah kwa kila jambo, la. Dhalili katika matembezi, pale ambapo tu amani imetawala, hakuna dhiki yoyote, hakuna kikwazo, lazima Muislamu atembee katika ardhi hii kwa udhalili, kwa sababu yeye ni mtu mdogo na wako ambao ni wakubwa zaidi yake mitume, lakini yuko mfalme wa falme jalla waala, Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anafasiri aya kwa aya katika Surat al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tamshi fil ardi maraha, wala tamshi fil ardi maraha, la nahia. Anakataza Mwenyezi Mungu usije ukatembea katika ardhi hii kwa maringo, marahan, maringo, unajivuna. Innaka lan takharika al-ardha, wewe uwezi ukaitoboa ardhi kwa vishindo vyako, ukajiona wewe mbabe, una nguvu, unatembea kwa vishindo, watu wakufahamu. Wangapi walitembea kwa vishindo leo wanatembea kwa mkongojo, wanagongo. Allah ameshawaonyesha kwamba wao ni dhuafa, wao ni aradhilu nas. Wengine wanatembea kwa vigari wababe, wengine wanabebwa kwa sababu hawakutambua wakati wana nguvu watembeeje katika ardhi hii, na kwamba iko siku Allah atabadilisha. Walan tablugha aljibala tula, wala uwezi kufikia urefu wa jabali wewe hata ukijikweza. Kuna vijana leo akienda na kwenda juu kama na springi, anapanda kwenda juu, lakini atabakia vile vile, hawezi kupata makamu mengine, makamu yatabakia yale yale. Iwe utajikweza kwa mwendo au utajikweza kwa mali au utajikweza kwa elimu, utabakia vile vile, elimu yako ni ile. Lahu haddun mahdudun, ina kiwango maalum kilichowekwa. Mali yako ni hapo. Hata uwe na mali, basi itafika mahala utajiona wewe huna mali, pale ambapo wataitwa wenye mali. Hata uwe na ilmu na ukaitwa allama, iko siku utajiona wewe ni mwanafunzi wahitaji ya usome, pale ambapo watakuja ulama. Vivyo hivyo, kuna watu walijiona watu, walikwenda mahala wakawa wanaosha vyombo. Kuna watu walijiona watu, lakini ilifika mahala mtu ananyenyekea. Anta muhtajun, anta faqirun, wallahu huwal ghani. Wewe ni fakiri wa kila hali, kimwendo, kiilmu, kimali, kwa hali zote wewe ni fakiri.
Laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah alishasikia kauli za wale wasemao kwamba Mwenyezi Mungu ni fakiri na sisi ni matajiri. Kuna watu wanamuita Mungu fakiri kwa mali walizopewa na kwamba wao ni matajiri. Sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiyaa bighairi haqqi wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Tutaandika wasemayo, tutaandika na kuwa kwao mitume. Walifika hadi wakawa wanawaua mitume kwa ujeuri. Binadamu ni mtu mgumu sana. Innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu kwa Mola wake ni mgumu sana, ni mtovu wa adabu, hana nidhamu. Inafika mahala mtu aliyekupa usingizi ukawa unalala, wajaalna naumakum subata, unalala wewe starehe. Allah kajaalia kulala ni starehe. Unamtweza Mungu, unamfanyia hain, kitu chepesi. Lakini hao wote Allah subhanahu wa ta'ala wengi kawatia nguvuni, wengine kwa maradhi, wengine kwa ulofa, wengine haiba zao hazipo tena. Aya inarudi, tunarudi katika aya yetu, walan takharika walan tablugha aljibala tula, huwezi ukafikia urefu wa jabali. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza, usijikweze. Vijana mliomo humu ambao wengi utafuta hali hizo za kwenda kama vile anahitaji awe mrefu kwa sababu ya kujionyesha kwa wenzake, yeye ana nguvu, ana siha. Abdullah min ibadillah, ni Abdullah, utakuwa ndio mja wa Mungu, wewe ni miongoni mwa waja wa Mungu ukiwa nayo sifa hii inayofuata hapa. Naomba tuziadid, tuzihesabu sifa hizi. Wa idha khatabahumul jahilun, majahili wakikuzungumza vibaya, qalu salama, hawa waja hawa wanasema amani, hawajibu bimithli ma qila lahum, hawaleti mrejesho kama walivyoambiwa. Wao wanasema salaman. Majahil hawana junaha, hawana hofu, hawana haya. Jahili anaweza akaja akakwambia jambo alim mbele za umma, wala ana hofu. Aweza akakuheshimu mtu ambaye hajui thamani ya ulicho nacho. Atakaye kuheshimu ni yule anayejua thamani yako. Mtoto akijua nani baba atatoa heshima, na mwanafunzi aliyefundishwa madrasa akajua nani alim, nani ustadh, atatoa heshima. Jahil hakusoma, haelewi, anakuparamia, anakupandia, anakukwea, anapanda juu. Sasa wewe ili uwe katika ibadur rahman, taqulu lahu salaman wa amna, salama na amani, na ndiyo jibu lake. Alimamu Shafi'i wanasema idha khatabaka safihu falam tujibuhu fa khairu min ijabatihi sukutu. Safihi akiwa anakuletea maneno ya hovyo hovyo usimjibu. Jawabu bora kwa mtu wa namna hiyo ni kunyamaza. Fa idha kallamtahu farajta anhu, ukimsemesha umemfungulia, ataanza makombora, haogopi. Wa in taraktahu kamadan yamutu, ukimwacha kwa huzuni atakufa. Anakwenda ana huzuni, yule bwana mkubwa nimemsema haya maneno mazito ya kiwango hiki, lakini kakaa kimya, anakwenda yanamtesa. Yale majibu yako ya kukaa kimya yanamuumiza. Ukamwona mtu akiambiwa neno dogo tayari kawaka, maneno mengi anatoa, mtu mkubwa mwenye ilmu tayari, huyu mtu bado hajakuwa katika wale ibadur rahmani, waja wa Mwenyezi Mungu. Hii ni sifa ya pili. Walladhina yabituna lirabbihim, na wale ambao wanalala usiku kwa ajili ya Mola wao, sujadan wa qiyama, hali ya kuwa ni wenye kusujudu na kusimama usiku. Watu ambao wanakesha kwa ajili ya Allah, wanasimama usiku wakati watu wamelala kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, kuomba maombi mbalimbali.
Ndio wakati muwafaq ambao wanaweza wakaitikiwa maombi yao, wanasimama kusema na Allah jalla wa ala. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Suratu Dhariyati 17 hadi 18. Hawa ni muda mfupi sana, mchache sana wanaotumia kulala. Kuna watu wanalala humu kama maiti, kinachoingia hakijulikani wala kinachotoka, na akilala hana tasbihi, hana tahalili, wala hana salatu ala nabi, kama mzigo tu, atakoroma mpaka kuna kucha, achukui nafasi hata ndogo. Bahati mbaya sasa, hata ile alfajiri yenyewe inampita, anaamka jua limetoka saa 2 saa 3 ndio anaamka, anajiapiza tu, anajiona yeye mtihani, mambo hayaendi, yataendaje? Wewe hausemi na Allah, wewe hausimami ukamwomba Allah ukatafuta nusra. Hata ule mtaji wako na biashara yako unaitengeneza usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika ule wakati wa daku ule wanaomba maghfira sana. Sehemu chache ya usiku ndio wanalala. Hii ni sifa katika hadithi ndefu ya Jibril alipokwenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, ish ma shi'ta fa innaka mayitu wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa ahbib ma habibta fa innaka mufariquh wa alam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl. Alimwambia katika jumla ya maneno yaliyozungumzwa, akielekezwa moja kwa moja Mtume Muhammad, nami nitazungumza moja tu katika manne yaliyozungumzwa. Akamwambia, wa'lam, jua ya Muhammad, anna sharafa almu'min, utukufu wa mu'min, qiyamuhu llail, kusimama usiku, kusimama usiku. Wa izzuhu, na hishma ya mtu, istighnauhu ani nas, kule kujitosheleza na watu, kuwa na qanaa. Fika mahala mtu mpaka anaharibu dini kwa ajili ya mali ya mtu, anaharibu dini kwa ajili ya ufalme wa mtu, anaharibu dini kwa ajili ya haiba ya mtu. Istighna ani nas, watu waheshimu, lakini sifike mahala uyaharibu ya dini kwa ajili ya mtu na mali yake, mtu na fahari yake, mtu na cheo chake. Hakikusaidii. Utamkufuru Mungu muda ule, lakini baadaye huyo anakuwa ni mja tu wa kawaida. Wangapi waheshimiwa leo si waheshimiwa tena, wamekuwa ni raia wa kawaida. Wewe ulishamkufuru Mungu kwa huyo mtu, ukayaharibu ya dini kwa ajili ya huyo mtu. Kuna watu washapelekwa kwa waganga, kwa wachawi, kwa makuhani, wakamkufuru Mungu ili mtu fulani awe mtu katika watu, pasina kujua kwamba iko siku huyo anayemfanyia hayo atakuwa ni mja wa kawaida. Allah anaweza akamchukua akamuondoa. Sasa wewe unakwenda kumkufuru aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa sababu ya mtu fulani. Watu wengine wamezidisha upambe mpaka akiwa yule mpambe anaswali, yeye ataswali. Akiwa mpambe haswali, na yeye hakuna kusali. Watu wamefikia hivyo. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalika. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni sifa ya tatu, alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sifa ya nne, walladhina yaquluna rabbana srifu anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama. Wale ambao kila siku, na ndio tunaingia msikitini, tunainua mikono, tunaomba dua, tunasema Mola wetu tukinge na adhabu ya Jahannam. Jahannam la yutaq. Jahannam ndugu yangu haiwezekani. Sisi wote tunaswali hapa, kitu kikubwa tunachokiomba ni pepo, na pia Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Na hii Jahannam, pamoja na kuswali, Lazima tuwe na sifa ya kuomba dua. Nani mwenye imani na swala yake? Nani mwenye garanti na ibada yake? Sisi wote tuko katika kiza, tunamuomba Mwenyezi Mungu rehma zake na nusra yake. Ndio maana tunasema rabbana isrif anna adhaba jahannam. Mwenyezi Mungu tuondolee adhabu ya jahannam. Inna adhabaha kana gharama, adhaba yake ni yenye kudumu, ina gharimu. Maana gharama al-iqamatu daima, ni kukaa mahala milele, ndio gharama. Fa amma alladhina shaqu fa fi nnari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu. Ama wale ambao wameasi watakuwa motoni, moto wa jahannam, alafu watakuwa katika moto ambao wao wakiwa wanaungua wanatoa sauti kama ya punda hivi, nahiq, unaungua. Na Allah akasema innal ladhina kafaru biayatina, hakika ya wale ambao wamekufuru aya zetu tutawaingiza motoni. Anasema Allah jalla wa ala, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kila zile ngozi zikiiva twabadilisha sisi, twaleta ngozi nyingine nzuri zaidi kuliko zile za mwanzo, ili waendelee kuungua. Na hali hii itakwenda kwa muda wa kutosha. Mwenyezi Mungu atunusuru, Allah tuepushe na jahannam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tunaendelea na khutba yetu kubainisha auswaf, sifa ambazo zinawapambanua waja wa Mwenyezi Mungu na waja wengine. Ukiwa haumo humu, basi moja kwa moja wewe sio mja wa Allah, ni mja wa shetani. Kama hizi sifa wewe haumo. Na walilahi alhamdu nimezizungumza kwa mpangilio. Inayofuata nambari 5, walladhina idha anfaqu lam yusrifu walam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Ile jahannam Allah alisifu tu jahannam akasema innaha saat mustaqarran wa muqama. Hiyo jahannam hiyo saat mustaqarra, bi'sa almanzil, ni nyumba mbaya mno, wa muqama, na mahala pabaya mno pa mwanadamu kupaingia akaishi, hapafai. Sasa sifa inayofuata, na wale ambao pindipo wanapotoa lam yusrifu, hawafanyi fujo. Wale watu wa fahari, kasikia watu wachangia mpira kwa sababu ya fahari, aonekane kuna vidume pale, kuna viongozi, kuna kina mama pale, andika milioni 5 hapo. Uwezo wake ni mdogo, lakini anataka aonekane. Walam yakuturu, wala hawabanii. Wale ambao wanakuja msikitini humu, ana mamilioni ya pesa, haya tutoe kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, kwa ajili ya ujenzi wa madrasa, tutoe kwa ajili ya watoto yatima, wajane. Mtu anakuja ambaye anamiliki, anatoa shilingi 5,000, tena huyo ndo kakuheshimuni kweli kweli, lakini anaitoa bado na maneno yanaendelea. Fika nje kule, natoa tu, lakini pale pana watu, ile pesa ni kama anapoteza tu. Anaanza kuifuta thawabu mwenyewe kabla Mungu hajaiondoa. Walladhina la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale ambao wanatoa pindipo wanapotoa hawafuatishi wanavyovitoa kwa masimbulizi na maudhi. Kuna mtu anampa mtu kofia tu, alafu anamwambia mwenzake, umeona ile kofia ile, Mempa mimi, asijifahari pale bwana, kofia yangu ile. Wewe ushatoa ya kazi gani tena unaanza kuhadithia? Kampa mtu kanzu kapendeza kuliko yeye. Maana kuna wengine wana maumbile shekhe, wewe pamoja na mapesa yako ukivaa haupendezi, haunyooki, hauvutii shekhe. Huyu kanyimwa tu pesa lakini ana umbile, umempa mwenyewe bwana, kavaa shekhe anapendeza kuliko wewe, unaanza kupata wivu, hasadi. Umeona ile, mimi ndo nimempa ile. Sawa, ya kazi gani unahadithia, unafuta thawabu zile? La yatba'una ma anfaqu mannan wala adha, la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Na hawa wenye tabia hii ya kutokusimbulia wenzi wao, lahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo makubwa mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu hawa, wala yahzanun, wala hawatahuzunika. Na Mwenyezi Mungu anasema wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil wala tubadhiri tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura. Wape watu wa karibu haki yao bwana. Wewe unazo, wape jamaa zako, wajomba zako, dada zako, kaka zako ambao hawakurithi, wape bwana haki yao, na wale masikini wape. Lakini pamoja na kutoa, wala tubadhiri tabdhira, usifanye ubadhirifu katika hilo. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wabadhirifu ndio ndugu wa shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na milele shetani kwa Mola wake ni kafiri. Lakini aya nyingine inayothibitisha hili ambayo tunalizungumza yasema katika surati al-Isra, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usije ukaufanya mkono wako umefungwa, maana bakhili wa kupindukia wewe, kama umefungwa pingu katika shingo lako na mkono umefungwa hivi, hauendi mbele. Wala tabsutuha kula albasti, wala usije ukauacha wazi hivi muda wote uko hivyo, unatoa tu, unatoa tu. Ukiambiwa bwana ya Allah, bwana mambo ya Mungu haya shekhe, mambo ya Mungu, unakwisha wewe mambo ya Mungu haya. La, toa ubakishe, wewe bado unahitajia na unahitajiwa. Ndio maana hata katika wasia, pamoja na kwamba ni dini, lakini Allah ameweka haddu maalum ala hududi thuluth, itolewe kiwango cha theluthi ya mali katika 100 itolewe 30. Uwezi ukausia unavyotaka wewe, jimsikiti hili kubwa la namna hii, unasema sasa wewe naomba nyumba zangu tatu ziwe wakfu, alafu una nyumba 4 kwa msikiti ule, ili watu waendelee pale kuhudumiwa kupitia nyumba zangu. Zile nyumba shekhe, huna mamlaka nazo, warithi wana haki kwenda kwa kadhi wakadai, zikarudishwa zote, ukaachiwa moja tu msikiti, hata kama kilichohusiwa ni msikiti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaacha mambo yapeleke tu, hata kama ni ya kheri, unakontroliwa na sheria. Sheria yetu ni sheria ambayo huwezi kuipata katika sheria yoyote iliyowekwa duniani hapa na walimwengu, katika madhehebu yoyote yanayoabudiwa nje ya Uislamu. Kuna sheria munsif mu'tadil, sheria inaonyesha uadilifu, ash-shari'atu al-fitriya, sheria ya kimaumbile. Ukiiweka hapa unaweza ukaona kama kuna dhulma, kumbe ndiyo kuna mafanikio. Kama suala la kurithisha, akapewa mwanamme mbili, akapewa mwanamke moja. Ukiliangalia katika maangalizi ya kibinadamu unaweza ukasema anadhulumika mwanamke, au yeye mwenyewe akaona tumedhulumiwa. Lakini ukizama katika mafundisho ya Qur'ani ukapata hikam za wanazuoni na lengo la Mwenyezi Mungu kuweka hilo jambo, utajua Mwenyezi Mungu ni qadiru ala kulli shay, ni muweza wa kila kitu. Wa huwa ahkamul hakimin, ndiyo mwenye hukumu kwa wale wote wenye kuhukumu. Akisema jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala lina faida kwa yule aliyeamrishwa kulifanya hilo. Hadhari na waombeni ndugu zangu wale ambao yahiduna an hadha almanhaj sawi wasirat almustaqim an yarji'u ilayhi, wale wanaokwenda kombo katika manhaj, mfumo wa Mwenyezi Mungu na njia yake iliyonyoka, warejee, warejee mara moja. Kuna watu tumo ndani tayari mamlaka zetu za mirathi ziko kwa taghuti kwenye mahakama za kidunia, wengine tayari yahtakimuna Ila ruasai alqura, kwa hawa wenye viti wa vitongoji, wanapeleka mambo ya dini ya kisheria. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Anaambiwa Mtume Muhammad, ushawaona wale wanaojidai kwamba wao wanakuamini wewe na yale yaliyoteremshwa juu yako, lakini waangalie hao wanapelekana kwa mataghuti yao. Watu wanajifanya wana imani, wana makanzu, wana swali, wanahukumiana kwa mataghuti. Mungu ameshawasema hawa wanapelekana kwa mataghuti na wanataka wawapoteze upotevu uliokuwa mbaya. Mwenyezi Mungu atunusuru. Auswafi hizi hazijesha. Walillahi alhamdu. Alkhutbatu alqadima bimashiati llah in kunna ahyaa, tukiwa hai tutamalizia sifa zilizobakia takriban 5 tena, ili ujione umo humu. Ukiwa umepotea katika hili, bas fa'lam annaka min alkhasirin wa dhalika huwa alkhusran almubin, khasirta dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auongoze ummati Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja anaowapenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe sifa zote za waumini anawapenda ili tuweze kupata radhi zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa la maradhi ya corona na maradhi mengine yote yenye kuambukiza na yale ambayo hayaambukizi yanayowatesa wanadamu, kwa baraka za siku ya leo tukufu na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzilihi haythu qala azza min qa'il.